Waumini, ukitaka kumjua muumini mwangalia na sifa tano, ikiwa anazo basi ni muumini kweli. Ukisoma katika surati Al-Anfal mwanzo mwanzo, Mwenyezi Mungu aliwaeleza waumini wa kihakika akasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innamal mu'minuna, hakika si lingine waumini wa kweli wakitaka kuwajua wale walioitwa na Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, ni wapi? Ni wale ambao idha dhukira Allahu, akitajwa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, mioyo yao huenda vimbimbi. Akitajwa Allah jalla jalalu, wataona hali yao si ya kawaida. Mungu amesema sam'an wa ta'a, Mungu amekataza sam'an wa ta'a. Mwadhini waadhiniwa twaitwa sam'an wa ta'a, wakati wa kula umefika sam'an wa ta'a. Idha dhukira Allah, akitajwa Allah wajilat kulubuhum, watu wana mioyo yao inakwenda vimbimbi kwa taa, wako tayari kusikiza. Ulama wengine wakasema wajilat qulubuhum, yani akitajwa Mwenyezi Mungu mu'min huwa hatulii, watamuona hali yake yabadilika kwa sababu ametajwa Allah jalla jalalu. Ndio ulama tasawuf kuna kitu wanakiita alwajd. Ma huwa alwajd? Nini wajd? Alwajd ni hazzatun qalbiyya, ni mtingishiko wa moyo unaposikia Mungu yuwatajwa, ni mtingishiko wa moyo unaposikia mtume atajwa, ikawa unatingishikwa na moyo, ukasikia Allah, ukasikia Ar-Rahman, ukasikia Ar-Rahim, ukasikia Al-Malik, ukasikia Al-Quddus. Je, unaposikia majina haya, halaka hazzatun qalbiyya, una mtingishiko wa moyo katika maisha yako? Hiyo ndio inaitwa alwajd. Hata ule al-Imamu al-Busiri kwenye Burda akasema, wa athbata alwajdu khatta ya abratin wadhana mithla albahari ala khaddaika walanami. Ile wajdi husababisha machozi yatoke. Ikiwa machozi hayatoki, huna wajdi katika moyo wako. Mungu atajwa macho makavu, mtume aswaliwa hushtuki kamwe, huna habari. Basi kuna kitu kiaitwa alwajdi bado hakijaingia katika maisha yako, na dalili kwamba iman haijathubutu katika nafsi yako. Mpaka ulama wa tasawuf wakasema dalili moja ya wajdi ni kwamba hata ukimuomba Mwenyezi Mungu wasisimkwa na mwili. Unaposema rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, rabbana atina, rabbana hab lana, allahumma kadha, allahumma kadha, wahisi nini katika nafsi yako? Kitu gani wakihisi katika moyo wako? Na ndio leo maashara sada wengi katika waumini hii alwajdi inkosekana, ni kitu ambacho kwamba nadira mno katika mioyo yetu. Ndio kaona hata akitajwa Mungu kama tulivyoambiwa, haya Mungu amekataza, nani ameona adhabu ya Mungu bwana? Mungu ataadhibu, nani aijuao adhabu ya Mungu? Kuna adhabu ya kaburi, nani ajuao? Kuna kadha, nani aliyoona? Ile mioyo imekosa wajidi, ikaingia kaswa, ususuavu katika moyo. Nile kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ile rana na kaswa ikaingia ilipokosekaniwa alwajd. Kwa hivyo kitu ambacho yataka tukijenge fi kulubina, katika maisha yetu ni alwajd. Idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, idha dhukira rasul wajilat qulubuhum, mioyo yao inatingishika. Ndio takupa mfano. Kuna hadithi tunaisoma hapa mara nyingi sana. Mal hikma, kuna hikma gani? Hadithi yenyewe ni ipi? Ni ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipanda juu ya mimbari akasema amin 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 mara tatu. Nadhani mwaifahamu hadithi hii. Ya kwanza kwamba atakaokuta Ramadhani Au akutwe na Ramadhani falam yughfar lahu, basi bauda, Mwenyezi Mungu amweke mbali. Jambo la pili, pengine Mtume angetaja swala au Jibril angesema swala, angetaja zaka, kwa sababu ni katika arkanu Islam. Akaenda kwa lingine, mwenye atakawapata wazazi wake wawili wasimtie peponi. Akataja lingine la tatu, ambaye mandhukirtu indahu falam yusalli alayhi, yule ambaye nitatajwa kwake yeye basi asiniswalie. Pana ilaka gani baina ya Ramadhani na birrul walidaini na salatu ala nabii? Kuna ilaka gani ambayo hii ni saumu, ni katika arkanu lislam, hii ni birrul walidaini, ni masala binadamu kwa binadamu, na ni masala ya as-salatu ala nabii. Ulama akiwamo mmoja katika wanazuoni ambao ni Sheikh Atiya Muhammad Salim, aliandika kitabu akiita Ramadhaniyat min alkitabi wa sunna, asema kwamba saumu ndani yake kama ilivyoelezwa, mwenye kulipa ni Mungu, ina ilaka na Mungu moja kwa moja. Birrul walidaini, kuna haki baina Mungu amekutanisha birrul walidaini na haki yake Mwenyezi Mungu. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Haki ya Mungu, haki ya wazazi. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Haki ya Mungu, haki ya wazazi. Kisha ikaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba dhikrullahi na dhikri ya Mtume, la udhkaru illa wa dhukirta ma'i, hatajwi Mungu ila atatajwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndio vitu hivi vitatu vikashikanishwa katika hicho ambacho kwamba chenye wajidi ni salatu ala nabii. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, kwanza, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Alama ya pili ya muumini ukitaka kumjua ni mu'minun haqqan, ni muumini wa kweli, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, zamani zikisomwa aya, mwenye kusoma nani awe awayo, zikisomwa aya na aya zikisomwa zikasomwa husomeka. Hapa Mwenyezi Mungu akisema wa idha quri'at alaihim ayatuhu, hakusema wa idha rutilat alaihim ayatuhu, alisema idha tuliyat alaihim ayatuhu. Kiswahili tala na qara ni moja, lakini wa idha tuliyat, zikisomwa, bimaana mtu akipatikana ala wajhi al-ardhi ambaye ni Qur'anan yamshi, huathiri zaidi, si kusomwa tu. Kuna watu ambao ni Qur'anun yamshi ala wajhi al-ardhi, ukimuona wamuona yeye ni Qur'ani, ukimuona wamuona yeye ndani yake ana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio idha tuliyat alaihim ayatu, wakisomewa aya zake, ule mwenye kuzisoma akawa azifuata azitabikisha, huathiri zaidi kuliko kusomwa tu. Ni wangapi Mtume sallallahu alaihi wasallam akhir zamani alitabiri watakuja, watakuwa wanaisoma Qur'ani kwa uzuri ajabu ya kupendeza, lakini Qur'ani ile la yujawizu taraqiyahu, haipiti vichinjako vyao, haipiti. Lakini akisoma utamwona yeye mzima hutetema kwa kuisoma Qur'ani. Uisoma kwa mahadhi yote ya ulimwenguni, lakini yeye na Qur'ani yuko mbali. Huwa fi wadin wal Qur'anu fi wadin akhar, yeye yuko mbali na Qur'ani iko mbali, aisoma tu yule. Kwa hivyo yule akiisoma haiwezi kukubadilisha Qur'ani ile. Qur'ani ambayo kwamba itakubadilisha ni itoke kwa mtu aisomao min samimi qalbihi, kutoka katika moyo wake, na yeye mwenyewe matendo yake, maisha yake, tabia zake, mzunguko mzima wa maisha yake ni Al-Qur'anul Karim. Yule anaweza anapoisoma Qur'ani na wewe ukaathirika, ukabadilika, ukamfuata, ukawa kama yeye. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, inna lillahi ibadan idha ruu dhukira Allahu, Mwenyezi Mungu anawaja wakionekaniwa basi tutamkumbuka Mwenyezi Mungu. Kabla hajasoma ukimuona tu utajua himu ndani mna Qur'ani humu.
Humu ndani mna mtume, humu ndani mna hikma, humu ndani mna da'wa. Hii ni nafsi ambayo imeambiwa alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha hatadaitum. Hii nafsi imekubali kubadilika, nafsi hii imeongoka, ikiisoma Qur'ani inaathirika yoyo ile nafsi na inaathiri wengine. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat, na zamani si wa in, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zamani wakisomewa aya zake Mwenyezi Mungu, zadatuhum imana, zile aya huwaongeza imani. Aya kihakika haziongezi imani katika masala ya majazi yaeleweka. Aongezao imani hakika nani? Ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ndiye aongezao hakika imani. Lakini Qur'ani ni wasila wa kuongeza imani. Qur'ani ni wasila wa kukupeleka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Aya au dalili ya tatu ni kwamba wanamtegemea Mola wao, yatawakkaluna ala rabbihim, wanamtegemea Mola wao. Sisemi kumtegemea uelewe bimaana umesoma idha waqa'atil waqi'a asubuhi na tabaraka, basi ubakie nyumbani useme basi tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Mwenyezi Mungu. Yatawakkaluna ala Allahi, kama alivyoeleza Mtume katika hadithi ambayo kwamba imo katika Riyadhu Salihina, Mtume asema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lao ingelikuwa nyinyi munamtegemea Mungu ukweli wa kumtegemea, la razakakum kama yarzuqu tayra, angewaruzuku nyinyi kama anavyoiruzuku ndege. Mtume akaeleza ule ndege huinuka asubuhi tumbo tupu, akirudi jioni kitumbo kimejaa. Usije kasema ndege hana shamba, ndege hana kazi, hujilia bure. Si bure, ile ndege ana dharubu kuliko wewe. Akiinuka asubuhi akiruka tu yuanza kutua mahali kuna mpunga, jamaa tingisha debe, ameruka, amedonda moja tu, lakini havunjiki moyo. Ametua mahali kumeanikwa anikwa mawele, ameanza kudona moja mbili tatu, amepigwa jiwe, ameruka, amekwenda, hajavunjika moyo. Amekwenda mahali pengine, atazunguka mchana kutwa, pale hufukuzwa, pale dakika 5, pale dakika 2, pale nusu saa, pale akitua amepigwa kabisa, ameondoka, mpaka ikifika jioni, haba na haba, kitumbo kimejaa. Aondoka asubuhi tupu tumbo lake, lakini akirudi jioni amejaza tumbo. Lao mutatawakal kama ndege, basi mutakuwa mmefaulu. Sio kukaa nyumbani sieleweke tawakul. Kwanza qayyid wa tawakkal, fungua kazi tawakkal, lima tawakkal, tafuta kazi tawakkal. Usiendeshe gari la bia uitwe, tafuta lile ambalo kwamba ni sawa, sio kwamba uendesha nitaitwa, nitaitwa. Aliokuita kwenye bia nani? Sio alikuwa na mwenyewe. Kwa hivyo qayyid wa tawakkal, tafuta kwanza, hii halifai. Andika application kama ulivyoandika kwenye bia, andika na mimi ni dereva miaka mingi, peleka pale, utaitwa pale, hutoitwa pale, zitatupa kwenye takataka pale, utajaribiwa ufukuzwe, lakini utakuja kupata mahali utafanya kazi. Qayyid wa tawakkal, huku ndio kutawakkal ambapo umejitolea ufanye kazi. Usiwe kama ule mmoja katika kijana alitolewa na babake. Babake akamwambia, mwanangu, nitakwenda ukasomea ilmu uwe mwanachuoni mkubwa, toka tawakal, nenda. Ule kijana akatoka katika kuenda barabarani, akafika mahali akaona ndege kipofu chini ya mti. Akamtizama ule ndege, awaza huyu ndege aishi vipi huyo, maisha yake namna gani? Katika kumwangalia kwa lugha leo, punde si punde kukateremka ndege aonao. Akaja akamgusa ule ndege kipofu, ndege kipofu akaona, yani akashtuka, akafungua mdomo. Alipofungua mdomo, ule ndege ambaye ni yuaona akawa anatia chakula kule mdomo wa ndege kipofu, akala mpaka kashiba. Baada ya kushiba, ule kijana muangalia ule ndege akaenda zake. Ule kijana hakwenda kusoma, alirudi zake nyumbani. Baada ya siku mbili tatu, baba muona kijana amerudi. Mbona umerudi mapema? Asema kwisha, nishafaulu. Kuisha tayari kabisa. Tayari nini? Asema sikiza kisa hichi.
Akamweleza kile kisa kijana, mweleza baba. Baba alisikitika akasema, sina mtoto mimi, sina kijana. Yaani mwanangu wewe hukuridhika uwe ni ndege aonao, umeridhika uwe ndege kipofu. Yaani katika ndege wawili, baina ndege kipofu na ndege aonao, wewe umechagua uwe ni ndege kipofu. Yani utaletewa, Mungu atakuruzuku, mambo yatakuwa inshallah. Allah karim, Mungu mbwa haki, umefahamu eh? Ya, hakuna mambo yatakuwa, nusra itapatikana inshallah. Kama huku pwani mara nyingi hakuna wasiwasi, Mwenyezi Mungu atafanya kaan safsafa. Kwa hiyo dua yako hiyo, na umenyosha mikono, Mungu inshallah atawasaga saga hivyo ulivyo, watasagwasagwa, utasagwasagwa wewe. Sasa kwanza ni tawakkul. Tawakkul ni kufanya, tufanyeni kwanza, alafu tutawakal kwa Mwenyezi Mungu. Tutokeni tutawakal kwa Mwenyezi Mungu, tusomeni tutawakal kwa Mwenyezi Mungu, tujitahidi kila mahali tuwepo, ndio atawakul ala Allah. Kutawakal kwa Mwenyezi Mungu sio kukaa tu ukawa umekaa wewe wangoja Mwenyezi Mungu alete riziki. Hata Sayyiduna Umar radhiallahu anhu alikiingia msikitini kama saa 4 hivi, akaona watu wamekaa, kila mmoja na tasbihi yake ndefu avuta. Auliza, mbona mko hapa saizi? Asema, la, sisi tuko hapa tuwamtaja Mwenyezi Mungu, ni mutawakiluna. Akasema, nyinyi ni mutaakiluna, nyinyi ni wale wenye kutaka kuitwa mle, si mutawakiluna. Wenye kutawakal sawa sawa, saizi wanakwenda mbio, majasho na wakatika, wanafanya kazi, wanafanya lile, kuonesha kwamba hao ni mutawakiluna haqqan, nyinyi ni mutaakiluna. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wapendwa Waislamu, ionekana nitakufungua darasa la pili, na mimi nilikuwa lengo si darasa, ni kuzungumza kwa kadri ya amri ya Asaid Muhdar na amri ya Alhabibu Jaafar pamoja na Said Khattab. Amenigusa gusa mara nyingi kwamba sema wewe ni amri. Najua zile ishara tunaita amri, hata katika nahau haiti ni kalamu, lakini sisi wanafunzi huwa ni ishara, ni amri kwetu sisi. Kwa haya machache niliyozungumza, Mwenyezi Mungu abarikie, Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.